Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika rosti la maini. Kama hivyo ambavyo inaonekana, nimesafisha maini pembeni, nimeyatoa ule utando wa juu mweupe, lakini si lazima kutoa. Kama unapenda basi unaweza ukaendelea hivyo hivyo. Halafu nimeyakatakata vipande vidogo vidogo vya kiasi. Baada ya hapo basi nitaweka katika sufuria na kisha nitaacha jikoni yapate kuchemkia yenyewe kwa wenyewe, na si kuweka kiungo chochote kwa hatua hii ambayo nimeanza nayo. Kama hivyo ambavyo unaona katika video jinsi maini yanavyoendelea kujipika jikoni na yanavyojitoa maji. Umeona kama hivyo, lakini unaweza ukapika kwa staili nyingine, lakini hii ya kwangu ni best. Yaani huwa naitumia mara kwa mara pindi ninapopika maini. Kama hivyo nitaendelea kuchanganya kidogo, yani unakuwa unageuza geuza, na kisha nitaacha jikoni mpaka yapate kukauka maji. Yakishakauka maji yote yale, yani hapo yako makavu. Kwa hiyo nimeongezea kuweka mafuta, kisha nitaweka kitunguu maji. Kitunguu maji nimetumia kimoja ambacho nimekatakata kama hivyo kwa urefu, lakini unaweza kukata vile ambavyo unataka. Kwa hiyo hapo nitaendelea kuchanganya vizuri, yani nitakaanga maini pamoja na kitunguu maji kama hivyo ambavyo inaonekana, na nitakuwa nageuza geuza mara kwa mara hivyo. Kisha baada ya hapo nitaongezea kuweka nyanya. Nyanya nimetumia mbili ambazo nimezikatakata vipande vidogo vidogo, kisha na yenyewe nitapika kwa moto mdogo mdogo kama hivyo kwanza, ili isipelekee maini kuungua. Sawa. Kama ni mara kwa kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya hapo nimeongezea chumvi, halafu nimeweka na nyanya ya mkebe, na kisha nitaendelea kuchanganya tena kiasi kama hivyo, na nitaacha jikoni mpaka pale nyanya itakapolainika. Hiyo nyanya ambayo nimeiweka hiyo, na nimeongezea kuweka tangawizi hapo kijiko kimoja kidogo cha chai, nimeweka curry powder kijiko kimoja kidogo cha chai, nimeweka garam masala kijiko kimoja kidogo cha chai, na nimeweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo cha chai. Na katika upande wa spices unaweka zile ambazo unataka. Muhimu kwamba umeweka spices ili maini, sababu maini yanakuwa yana kiharufu fulani hivi. Kwa hiyo hiyo inakuwa inasaidia kukata ile harufu. Hapo nimeongezea maji kiasi, sikutaka kuweka maji mengi kwa sababu hili ni rosti, na raha ya rosti liwe zito zito, yani lisiwe jepesi. Umeona kama hivyo. Lakini ikiwa maini hayajaiva vizuri, unaweza ukaongezea maji zaidi, na kisha utaacha jikoni yapate kupikika vizuri mpaka maini kuiva moja kwa moja. Na kama hivyo ambavyo mchuzi huo wa maini jinsi ambavyo unaonekana katika video, unaona yani vile ambavyo inakuwa maini yanajiivisha vizuri, unaona kwamba yanajitenga, yani mafuta yanakuwa yako juu na maini yanabaki yako chini. Kwa hiyo hapo mimi nimependa kuongezea karoti ambazo nimezikata kwa urefu kama hivyo, nimependa hivyo ili ziwe na muonekano mzuri. Na hapo nitaweka na pilipili hoho, nimeweka rangi zote tatu, lakini unaweza ukaweka rangi moja kama hauna rangi nyingine za pilipili hoho. Na zenyewe pia nimezikata kwa urefu, sikutaka pilipili hoho zihorojeke sana, yani ziive kwa laini moja kwa moja. Na kisha nimepunguza moto kwa sababu kila kitu tayari kimeiva, na rosti langu litaonekana kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Hapo nitakuwa na koroga koroga kiasi. Niambie katika hili rosti, we kama wewe mpendwa mtazamaji, ungependa kutolea na chakula gani? Utaniandikia kwenye comment section hapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.